Hapa ndo patakuwa kwangu hapa.
Sio kwako, kwangu. Nimekuleta hapa kwa sababu sipendi tabia unazokaa nazo nyumbani. Na sipendi kukuona ukiwa nyumbani. Maana inakuwa haijulikani mwanaume nani wala mwanamke nani. Nimekuleta hapa kwa sababu nimeamua kutoka kule. Tabia zako za kiumalaya sitaki kuziona na wala sitaki kuzisikia tena.
Mke wangu wewe usiwaze. Mimi hapa kazi nafanya. Tena hii inaonekana ni eneo zuri kubwa na ni barabarani. Tofauti na kule ndani ndani chochoroni.
Ndani ndani, lakini unafanya malaya kawaida.
Mke wangu wewe ondoa shaka. Mimi hapa kazi nitafanya na nikuondoe shaka kabisa. Wewe ni mke wangu, nimekuoa kwa ndoa. Kwa hiyo mimi ndoa yangu lazima niilinde. Siwezi kufanya ubabaifu aina yoyote. Kazi nitafanya, wateja wakija nitawachangamkia tu, yani kama mfanyabiashara.
Unasema nini? Utawachangamkia? Hivyo unafikiri hapo utakuwepo peke yako? Ili umalize tena genge? Sitokuruhusu ujinga utokee. Bali nitakuwepo hapa na mimi. Tutakuwa wote. Sawa.
Fata tu hivyo vitu mke wangu, mimi naahidi kazi nitafanya.
Sawa, nitaenda. Ndio maana nikaamua kuja kukuonyesha hapa. Basi sawa mume wangu.
Ngoma ile hapa mwanangu, nisikilize, kalitoa mwenetu.
Au sio?
Mpaka chai, mpaka chai, mpaka chai, mpaka chai, mpaka chai, mpaka chai.
Hizo hizo hizo.
Oa, yule mwana ni tano anaimba baba.
Ah, yule mwamba anatulia. Sema kwa vizuri yule mshikaji.
Sema mwanangu, tuachane na mambo yanaenda yaende.
Mambo yanaenda vile vile tulivyokubaliana, mambo fresh.
Sema mwanangu, wewe unanizingua kinoma noma yani. Unaenda unapiga mavitu yako mwanangu, wewe unachikichia afu kija maskani wewe umepoa mpaka mimi ndio nikusendie mwanangu. Kuwa makini kwenye hizo pigo mzee, mimi si mindisho wala nini mwanangu.
Mwanangu, nikwambie kitu. Siku hizi niko makini mwanzo mwisho, yani tilita.
Ah, poa vipi? Guda guda. Poa mwamba vipi?
Uhakika baba.
Poa, sasa sikia mwanangu. Ah, mwanangu nilikuwa na shida hapa. Nilikuwa na shida mwanangu na tambo. Mambo ya mbala nini, mambo ya kuja sinamu, si unajua?
Kwa mwanangu, sisi tuko dukani hapa tunauza matambo au sio? Funguka tukuelewe mzee, nyooka. Unamuelewa mwantumu huyu?
Hamna. Unajua nyie wacha kulunga watu wazito, nikasema ngoja niende kijiweni cha watu wazito, naweza nikapata nini? Naweza nikapata tambo. Si umeelewa hapo? Ya, ndio hivyo.
Mzigo upo?
Mzigo kama kawaida upo.
Bila kupoteza muda. Una ngapi hapo?
Mwanangu nilikuwa na mitano.
Oya, yani mwanangu, sisi tuko maskani tuliko utafutie tambo la shilingi 5,000. Hivi unajielewa kweli mzee?
Nilikuwa namaanisha yani teni teni tano. Unaionaje hiyo?
Ah, hiyo hapana. Chekecha chekecha yani katika mazingira yako hapo. Mambo ya 9, 8, 7 hapo sawa.
Sawa, lakini sasa ingekuwa kama mimi na hiyo 9 mitano nini, mimi ningewazingatia. Najua nyinyi watu wazito, si umeelewa hapo? Nyinyi mnaniachia tu, ndio kama hivyo nilivyowaambieni na mitano. Mazingira nini ya fresh, mimi nawalipeni chapu tu. Si unajua?
Mzigo umepata.
Au sio?
Yaani ndani ya siku mbili hizi, kati ya kesho kesho kutwa, wewe ndio uchukue mzigo wako.
Ah, pamoja mwanangu. Sema nini? Ushapatikana hiyo simu, basi mtaniletea mitaa nyumbani pale. Mimi pale pale mkishakuja nayo tu mimi nalipa namaliza kila kitu. Msizingue wanangu. Si unajua?
Na mimi nataka nionekane mtandaoni, mchuchu nini akiniona mademu nini, si unajua na mimi
Au sio?
Ah, yenyewe 45. Unaionaje mwanangu hiyo?
Fresh, sema usizingue mwanetu.
Au sio? Ila mshikaji wako apoa. Pamoja basi. Hizo.
Oya. Jamani tajifanya namba.
Umeona eh?
Yaani haelewi wala nini.
Ni sio swala.
Mido. Mido, mbona huonekani? Yaani toka siku tulivyoachana pale, yaani sikuoni, yaani shida nini baba?
Yaani sasa hivi sio kuonekana tu, naweza nikapotea kabisa ndani ya macho yenu. Sababu gani ujue? Nyie mlizoea kuniona kule na kule mkawa mnaona nikitonga. Sasa mimi kitonga kwangu mimi sasa hivi hakuna. Nimehamia kwenye genge langu jipya huku na sitaki shobo na mtu yoyote.
Sawa, hutaki shobo ndio, lakini kuna jambo nilikuwa nahitaji kukuambia.
Ushaanza shida. Mimi sielewi kuhusu shida zako, shida za nani. Wewe baki na shida zako, mimi nabaki na shida zangu. Kwa sababu mimi sasa hivi mwanamke yote akipita sitamweka katika akili yangu. Mimi sasa hivi niko na mke wangu, nimetulia na naheshimu ndoa yangu. Kwa hiyo dada, chunga heshima yako na heshima yangu, jiheshimu.
Sawa, lakini vipi kuhusu hiki kiumbe chako?
Kiumbe?
Ndiyo.
Mbona niletea masiara? Sikia. Mimi kwanza nikwambie ukweli. Mimi uwezo wa kutungisha mimba sina. Kwa hiyo wewe kama umepata mimba katafute watu hao wengine, kwa sababu uliniambia wewe ni mtu wa short time. Kama ilikuwa short time, katafute watu wengine ambao wameshapiga short time yao imeisha. Mimi bana sasa hivi niko busy na mambo yangu. Wewe fuata maisha yako, mimi nifuate maisha yangu. Welcome back, I'm go right here.
Oh, maisha ni magumu ila mapenzi ndo yamenishika. Genge langu ndio mtaji pekee wa kuwavutia warembo, ila majukumu ya familia yangu ndo kitu pekee cha kukitelekeza.
Karibu mke wangu.
Asante, umeshindaje?
Ah, salama tusiza huko ulikotoka.
Salama. Mzigo nimeshaleta. Upo ofisini. Kwa hiyo itabidi kesho uanze kazi.
Kwa hiyo kesho ni uhakika kabisa katika ofisi yangu ambayo naenda kujitawala mwenyewe. Si ndio?
Wewe, yani kuanzia leo, kesho, kesho kutwa. Baba tupo wote ofisini. Maana hela iliyoko pale nahitaji faida.
Nahitaji faida. Sio kila mwanamke anayekuja unampapatia, sijui unafanyaje, nyanya unampa, karoti unampa, hoho unampa. Yaani baba, pale tupo wote. Sawa?
Sawa, lakini muhimu tu nifike nianze kufanya kazi vizuri. Unajua mimi ni mkarimu sana kwa wateja. Naamini wakati huu tafanya biashara itakuwa kubwa, mtaji wenyewe kama ulikuwa ni mdogo sasa hivi utakuwa mkubwa zaidi.
Unasema nini wewe? Wewe hapo wa kuongeza mtaji? Eh? Asiyekujua nani? Labda ungekuwa ni mgeni machoni mwangu, ningejua mtaji unaenda kuongezeka zaidi ya mara mbili ya pale. Lakini kama sio kuongezeka, unaenda kupuputika.
Mimi nakuahidi mke wangu, mimi kwa sasa hivi nakuahidi natulia, sitamheshimu mwanamke mwingine yeyote zaidi yako wewe, kwa sababu ninajua hata nikigombana nao huko wewe tu nitarudi. Kwa hiyo wewe ndo mtu wangu wa muhimu.
Sijui upoje. Kuna muda kwa mtu, muda sio mtu. Yaani unashinda kuelewa. Nisikize nikwambie. Unaona ile genge pale? Kafanye kazi. Kafanye kazi, acha tabia za kijinga. Kafanye kazi. La sivyo, unaona hii nyumba hii? Nisipoondoka mimi, utaondoka wewe.
Mke wangu ondoa shaka tu. Ujue mimi unaposema hivyo unaniambia kuhusu kuondoka kwenye nyumba, yani unakuwa unanitisha, naogopa. Naona kama nakufa. Maana nikiachana na wewe nahisi kama maisha yangu yote toka yamepotea. Mimi kwa sasa hivi najiheshimu. Nitaacha kuwaheshimu wanawake wengine wote, nitakuheshimu wewe mke wangu. Kwa sababu najua hao wanawake wengine naweza nikagombana nao na wasinipe chochote. Ila wewe nikigombana na wewe naona maisha yangu yatakuwa taabani.
Wewe hapo kabisa.